Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Hali ya hewa Nyamiti ya huku huwa ni baridi fulani hivi na lazima utafute kakoti uvae.
Ina tofauti na maeneo mengine. Ukijifanya we mwamba.
Ukijifanya mwamba huku kidogo baridi inapiga mpaka kwenye mfupa. Ushaisikia baridi ya kwenye mfupa?
Hiyo ni hatari.
Ya, ndio tunavyoanza kipindi cha Mlinzi Ukutani.
Ukutani. Kipindi cha kwanza kwa mwaka 2024 tukiwa timu kubwa.
Hivi ni cha kwanza? Hivi ni cha kwanza eh? Kwa mwaka 2024.
Au wewe 24 ulikuwa ushafanya kipindi?
Okay. Hapana, nilikuwa bado nilikuwa sijafanya.
Sasa.
Hebu kaa pale mbele nikupige picha hili.
Ndio cha kwanza.
Unajua mambo ya picha hizi utaringishia mtu. Lakini ndugu yangu hongera, nimepata habari ya kutosha hiyo. Utanidai hii picha japo sio
Nzuri.
basi ni nzuri. Yeah. Sasa
Ila sasa siku zingine wewe usio unaniambia nijiandae. Wewe unaangalia tu nikoje unapiga picha. Picha za kujiandaa zitoki vizuri.
ndio ile style nipige nimegeukia huku sasa kama siangalii kamera.
Kama siangalii kamera.
Sawa, hebu mwambie mtazamaji tuko wapi ili tuendelee na kipindi, na ukumbuke lazima ombi lifanyike.
Hivi tumwambie
Twende sasa.
na utatupigia ombi.
Mzee wa kanisa, niko hapa, shemasi mkuu.
Shemasi mkuu. Mwalimu wa kwaya.
Ili kanisa tuna vyeo vingi.
Kwa mazingira tupo katika eneo la Chuo Kikuu cha Arusha, lakini tunapoelekea ni katika shule.
Nimeimeza.
Kija asisikie.
Nimekuwa mstaarabu leo.
Kwa hivyo tunaingia katika mazingira kama unavyoyaona. Angalia kwanza, ukiangalia mkono wangu wa kushoto hapa unakutana na maandiko hapa.
Yeah. Sisi waandishi
Kumbukumbu muhimu.
kumbukumbu mtanidai
Lakini ukija mkono wangu wa kulia hapa sasa ndio inakuonyesha kwamba hapa ni wapi.
ni nini? Okay.
Walisema hatufiki mbali.
Hapa ni wapi? TAPS, Tanzania Adventist Primary School.
Tanzania Adventist Primary. Yeah, ndio tupo hapa.
Quality education at any cost.
Sasa katika yote pigia mstari hapa.
At any cost.
Hapa, hapa, hapa.
Cost. Cost.
Hapa, hapa. Au tupazungushie kabisa hivi.
At any cost.
Hapa ndio insert.
Yeah.
Hapo ndio insert ipo.
Na umeona ni spiritual, physical, social, mentally. Yeah. Kwa hiyo mtoto ana mentally.
Hiyo iseme vizuri. Tusije tukakuitia yule daktari wa afya.
Afya ya akili. Mentally. Nimeisema vizuri. Kwa hiyo hapa mtoto wako atafundishwa ama atalelewa katika nyanja nne:
Kiroho, kijamii.
kiroho, kijamii, kimwili, kijamii, kiakili.
Kwa akitoka hapa ameiva na hautajuta.
Ameiva.
Hivi kwa nini uhangaike kumpeleka mtoto sehemu ambayo unawaza kila siku?
Si ndio?
Leo amelala vipi? Ameshindaje? Amekulaje? Elimu yake itakuwaje baada ya kuhitimu shule ya msingi? Lakini TAPS hapa ndio mahala sahihi.
Sawa, bibi harusi umeongea sana. Umeongea sana na habari zako tunazo. Tutaongea baadaye kwenye ndoa na malezi karne ya 21, lakini kija si uturuhusu tuombe sasa ili tuendelee. Nyamiti wewe omba tu leo. Leo ombea watu wa Mungu. Unajua maombi ya baada ya ndoa anaweza akabariki mtu.
Mtazamaji, tunamkaribisha sasa Nyamiti Kayola, mtangazaji wako wa kipindi cha Mlinzi Ukutani siku ya leo kwa ajili ya ombi.
Mbona kama kautambulisho kamekuwa karefu sana? Ni kwamba
Nitafanya hiyo introduction baadaye kwa ajili ya ombi maalum la kipindi hiki tunapoendelea na kipindi cha Mlinzi Ukutani. Jina langu siku ya leo naitwa Daud Matiko, na huyu niliye naye pembeni ni mke wa mtu Nyamiti Kayola.
Hiyo daoda. Hii ya 2024.
Lazima Daud.
23 sikuisikia.
Mtazamaji ananijua, omba basi kwanza.
Tuombe. Asante Baba kwa ajili ya ulinzi, neema na baraka kwa kufika siku nyingine hii. Tunakushukuru na tunakuja kwako tukiomba uendelee kuwa pamoja nasi. Na tunapoanza kipindi hiki cha Mlinzi Ukutani, kikawe baraka kwa msikilizaji pamoja na mtazamaji. Tunaomba huwe nasi tangu mwanzo mpaka mwisho, kwani ndivyo tunavyoomba kwa imani kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Amen, amen. Asante sana Nyamiti. Ombi hilo ni la mke wa na samani. Ombi ni la mke wa mtu. Yaani ukilisikia ombi you can tell. Sasa
Sawa, mme wa mtu.
ya umekuwa hapo umenipiga kwa kisigino. Yaani ni pasi ya mguu lakini wa kushoto. Sasa kama kawaida tunaanza na muziki na waimbaji, na siku ya leo kama tulivyokwisha kukueleza mtazamaji, tuko katika shule ya hivi kwa Kiswahili hiyo inakaaje?
Mziki na waimbaji.
Tanzania Adventist Primary School, shule ya msingi ya Waadventista wa Sabato Tanzania, TAPS.
Shule TAPS. Ila kwenye Kiswahili kama vile haiji.
TAPS kwenye Kiswahili inakaa hivyo hivyo okay, kwetu tuipige tu kufitwe TAPS.
Inapunguza ladha, inapunguza ladha. Tuipige tu kizungu.
Yeah, tuko TAPS.
TAPS.
Na hapa hapa TAPS ndio pale ambapo tena kuna TAS.
Man.
Kwa hiyo usije ukachanganya.
Ila TAS na TAPS nazo zinachanganya.
Ni kama vile viko karibu karibu, lakini tuko TAPS.
Ile hii ni Tanzania Adventist Primary School, ile ni Tanzania Adventist Secondary School TAS, afu hii TAPS.
Tanzania Adventist Secondary School.
Sasa sisi tupo TAPS, na tunataka kuanza sasa mziki na waimbaji.
Tuko TAPS na muziki na waimbaji. Leo tuna
Najua ni sehemu unayoipenda kwa sababu wewe ni mwalimu wa kwaya.
of course.
Mimi ni mwimbaji wa kwaya.
Sauti ya pili.
Sauti ya pili. Sauti ya pili, sauti ya pili.
Tapambana na wewe usijali, usijali. Tapambana na wewe usijali.
Basi sawa.
Dada sasa dasa.
Do re mi do ti.
Hapo siongei sana, unajua unakishakutana na wenyeji wenyeji.
Hasa walimu wazoefu wabobezi kwenye masuala ya uimbaji.
Una wabobezi. Hebu mtambulishe.
Karibuni.
Asante sana.
Tunashukuru sana kwa mapokezi haya mazuri.
Amina.
Tumejihisi kunyenyekezwa kukutana na wewe, ndugu yetu na rafiki yetu.
Amina.
Anampenda Bwana, anapenda uimbaji, lakini anapenda media.
Kabisa. Kabisa.
Yaani ilipo media, hasa Hope Channel, huwezi ukamkosa.
Naye yupo. Nani huyo sasa?
Leticia Siame, LTJ, jina kubwa, mtu mkubwa, Limited.
Aha. LTJ. TJ Company Limited Supplier Limited.
Tanzania ipo.
Sasa
Karibuni sana. Karibuni.
Asante sana. Tupo katika kipindi cha Mlinzi na Ukutani kama ambavyo
Leticia, hebu tusogee kidogo tupige story. Hapo hapo. Nadhani hapo kija hapo si pako vizuri au tumweke katikati?
Huyu ni mheshimiwa, tumweke hapa Hapa kidogo tutabalance.
Tumweke katikati hapo. Kija hapo tunampata vizuri.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Leticia, vazi lake hili la leo ni kutoka Uturuki.
Uturuki.
Turkey. Vitu vya Turkey hivi.
Mnasemaga taki.
Ni Taki.
Umesikia anavyohitaji ya Turkey.
Tak.
Ya nakwambia imekaa kizungu.
Yeah. Ni Taki.
Sawa. Kija leo na kazi leo. Sasa ni kipindi cha Mlinzi Ukutani, lakini
Sio ndogo.
Kipengele cha mziki na waimbaji.
Mziki na waimbaji.
Na katika mziki na waimbaji tunaye mwimbaji. Unajua mwanzoni kipindi namfahamu Leticia, mimi nilijua tu ni mtu supplier.
Supplier.
Yale Sasa siku moja nimefika sehemu nikamwona ameshika mic.
Yuko busy
Nikauliza ni yeye au nikasema hapa tupigwe kweli.
au tumebahatisha?
Lakini vocal aliyoitoa,
Ilikuwepo.
nikasema na mimi naenda kuimba kwaya na sauti sijaitumia.
Wacha we. Wito ukakupiga.
Wito kasema wewe una sauti, mtumikie Bwana.
Yaani ukajigonga wito mwenyewe.
Usisubiri kupewa wito.
Personal call. Nimeipenda hiyo.
Leticia, karibu.
Asante. Nashukuru.
Kwanza kabla tujaanza, hebu tupe kibwagizo kidogo watu wasikie kale kasauti kako kazuri.
Amekohoa kwanza, yani kusafisha koo.
Anajitayarisha.
Ni kweli.
Twende kazi.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza, ndugu kukaa pamoja kwa amani ya Yesu, wakisalimiana, ndugu yangu ujambo, yapendeza kweli, Bwana Yesu ndani yao.
Ngoja nipige picha.
Tazama jinsi ilivyo vema, tazama inavyopendeza, ndugu wote wakae pamoja kwa umoja, Bwana Yesu ndani yao.
Hilo livoko.
Devi, umesikia?
Yaani kiukweli pale Sakina tunahitaji waimbaji.
Devi, umesikia? Subiri, Bwana Yesu yuko
Tunahitaji waimbaji. Acha utaharibu.
ndani.
Utaharibu, acha usiigilize.
Yaani ilikuwa inaenda hivi, alafu inashuka, inapanda.
Utaharibu. Utaharibu. Leticia, kwa haraka haraka kwenye kipindi cha Mlinzi Ukutani huwa tuna kipengele cha muziki na waimbaji. Muziki umefanya nini kwenye maisha yako hasa?
Muziki, na nipende kusema tu kwa sababu nimemsikia ndugu mtangazaji hapa amejaribu kuangalia yani kwamba kwa muonekano unaweza usionekane, unaweza kuimba, lakini muziki ni inborn, ni talent ambayo iko ndani kwangu, nimezaliwa nayo na ninaipenda. Sema kwa sababu ya majukumu ya duniani sipati muda wa kutumia sauti nilionayo.
Wa kuitumia. Okay.
So kwa kupata nafasi hii imenikumbusha kwamba ninapaswa nirudi kwenye ile taratibu ya uimbaji. Muziki umenipa nafasi ya kukua kimawazo kwa unapoimba zile nyimbo zinapoingia rohoni unapata nafasi ya kukuzwa katika imani. Yaani kuna nyimbo ambazo hata nikijaribu kuziimba, mfano kama ninao wimbo mzuri tangu kuamini wa Mkombozi mfalme, tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lako tasifu, tangu kuamini, nitalisifu jina lako. Sasa tangu kuamini, si unaona inapotukuza eh?
Yeah.
Inatukuza kwa Mungu, yani inakukuza kuamini, kujenga imani.
Wanaweka koo vizuri. Uko vizuri.
Tangu ulipoamini, tangu wewe ulipoamini ndugu mtangazaji, au tangu nilipoamini mimi, nilimekuwa na wimbo wa kumwimbia Mungu, yani ile shauku ya kumwimbia Mungu na kukua katika Mungu. Na kupitia uimbaji unatupa nafasi ya kuwa na unapata burudiko. Na watu wengi dawa ya uimbaji inakusaidia kutoka kwenye stress.
Yaani uimbaji ni dawa.
Ni dawa, ni dawa.
Kija.
Nina dakika ngapi kwenye segment hiyo?
Ni dawa.
Ninaona kama watoto wanapita hapa na natamani ni share nao. Sasa hapa Kiingereza sasa ndugu yangu.
Wewe si ulisema nani?
Good, nimesoma.
Ulisoma nanili?
Good, nani VETA?
Ile shule ya kupanda gari?
VETA kitambo. Nani, good morning, how are you? Can you come a little while? No, a little while. Can you come kidogo please? Kidogo. Sasa kidogo pale hapo ndo nimepiga voko Arabu hapo.
Kidogo umewachanganya, unaona hawaelewi.
Can I greet you please? Yeah.
Leticia, umekuwa ukiimba na umekuwa ukitamani na kipawa hicho.
Yeah. Tuendelee na Leticia saa hiyo.
Pengine sasa ulishawahi kutoa labda hata album au ulishawahi hata kurekodi wimbo mmoja, ama kuna kwaya fulani ambayo huwa ukipata nafasi kwamba mimi Leticia ni mwimbaji wa kwaya fulani, japo si kila siku, lakini kuna wakati ambapo ukipata nafasi unajumuika na kwaya ile?
Squeeze here please. Come here please. How are you? You can sit here with me a little while, yeah? Okay.
Okay, yani mimi nimeshirikishwa na nyimbo ambazo nimeshirikishwa na mdogo wangu anaitwa Doris Sayo.
Oh. Featuring.
Hiyo ni featuring. Mimi kwa kweli nimekuwa ni mzito sana kwenye kuimba. Nilivyoacha kuimba nyuma kidogo nikawa ni mzito kwenye kuimba. Yaani nimekuwa nimetingwa na mambo ya kazi, biashara na nini. Lakini mimi ni mwimbaji wa kanisa la Adventista wa Sabato Tabata Kimanga.
Wacha we.
Wimbo huo sijui kama hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana
Uko mle.
Ulirekodi?
hatalisi. Nimo humo. Kwenye albamu yao nimo.
Kija utafute.
Kija utafute.
Kija utafute.
Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi.
Tupite na huo kwanza.
Tupite nao. Tukamuone Leticia Siame akiwa na waimbaji
Kwenye video umo kwani?
Nimo, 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 nimo.
wenzie.
Tungeweza kukuzoom lakini basi washa rekodi.
Washa rekodi sasa.
Wacha tuende na huo.
Tutamzumu hapa hapa.
Tutamzoom hapa hapa.
Maishani mwako, je, wamhitaji Bwana? Je, unyonge wako waweka kwake? Jaribu kubwa hata jaribu dogo likuangushapo, je, wamlilia? Unaposikia sauti yake Bwana, je, waitika? Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatalisikia, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana na hata isamehe. Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatalisikia, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana na hata isamehe. Je, unapoomba na kumlilia Bwana, anapochelewa kukupa jibu, maisha haya yanapokulemea, je, unakumbuka kumwomba Bwana? Umeomba sana bado hujasikia sauti yake. Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatalisikia, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana na hata isamehe. Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatalisikia, na hata dhambi Iliyo kubwa sana ambayo Bwana na hata isamehe. Je, imani yako inaposukwasukwa, unapojikuta mbali na Bwana, rafiki zako kama wakikutenga, je, unakumbuka Yesu rafiki? Mtazame Yesu, yale wala mtenda ajili yako. Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatalisikia, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana na hata isamehe. Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatalisikia, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana na hata isamehe. Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatalisikia, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana na hata isamehe. Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatalisikia, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana na hata isamehe. Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatalisikia, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana na hata isamehe. Hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatalisikia, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana na hata isamehe.
Kwa hiyo ninaimba kwa kushirikishwa, lakini mwaka huu ndugu 2024 nina album ninataka nitoe.
2024. We.
Anaipi.
Tuombe, tuombe, tuombe atushirikishe au tumwache.
Yeah.
Sasa nani ni muhimu uje utuone sisi wataalam ya sisi wataalam
Kwa kweli
Ni mtaalamu, ni mwalimu.
tukusaidie.
nimekuwa na walimu wa vocal ninawahitaji, sababu nina muda mrefu sijaimba, ninahitaji.
Usijali, usijali.
Alafu pia ninahitaji na wito kwa walimu.
Walimu tukutane, tutakuwa na kikao.
Kija naye mwalimu.
Walimu tutakuwa na kikao baadaye.
Ndugu mtangazaji, ninahitaji kitu kwa kuwa media zinasambaza ujumbe, naomba ujumbe ufike kwa ndugu walimu.
Hapana, tutapigwa.
Wanitafutie kwaya ya watoto nzuri ambayo ninataka kuimba nao.
Watoto.
Watoto.
Mimi ni mwalimu wa watoto. Kwa hiyo ninahitaji kwaya ya watoto kwenye albamu yangu, ni nyimbo moja ita involve watoto, mimi na watoto.
Usijali, Sakina pale wapo watoto wengi sana. Hiyo tumeshaimaliza.
Kwa hiyo mwaka huu kabla haijafika mwezi wa 3 nitakuwa tayari nishatoa nyimbo zangu 3 na video zake. Lakini ninaandaa album.
Okay.
Kwa hiyo mkae tayari kunipokea.
Okay.
Sasa ni wito gani unatupa sisi waimbaji wenye vipawa ambao tumepewa lakini hatuvitumii?
Tutakupokea Leticia. Ngoja,
Utadaiwa.
Hilo swali la msingi sana.
Utadaiwa. Mimi nilikuwa nimepuuzia, nikaona kwamba kuimba kwenye vitabu na kanisani inatosha. Lakini nikakumbuka zile talanta. Walipewa 5, walipewa 3, walipewa 2, alipewa 1.
Akaenda akapigia.
Sasa ukiizika moja Mungu atakudai. Na kwa kuwa mimi siko tayari kudaiwa, nimeona sasa nitumike.
Itumie. Asante sana.
Yes, ninatumika.
Asante sana. Nani Nyamiti?
Ndio.
Kama kawaida tuko TAPS. Na tayari tunaendelea.
Tanzania Adventist Primary School. Wewe unamalizia kidogo.
Asante, tunaende. Sawa. Tunaendelea na kipindi, nikaona watoto wanapita kwa spidi, na kwa sababu ni kipengele cha muziki na waimbaji, natamani tusikie radha ya kitaps taps fulani hivi, ili uelewe kwamba mazingira ni yenyewe au sio yenyewe.
Okay. Tupo TAPS kweli.
Sasa Kiingereza sasa.
Baba Bali malize.
Nilimaliza, nimeshalianza.
Au ulilianza mwenyewe.
Nimelikanyaga. Now you nani, you geuka, you nani face the camera, you face this direction please. Yeah, thank you. Good boy and girls. Now we sing that song. What we nani, we said we will sing that song. Who give us the key? Now go, eh?
Jesus loves me, yes I know.
Namna hiyo.
For the Bible tells me so. Little ones to him we love. They are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so.
Wow.
Asante sana.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Pale tunaposhindwa, pale tunapolia, pale twahuzunika sana. Mambo mengi twaona, mengine twapitia, ila kuna furaha mbele. Pale tunaposhindwa, pale tunapolia, pale twahuzunika sana. Mambo mengi twaona, mengine twapitia, ila kuna furaha mbele. Nitamwona Mungu, nitapaa naye kwenda huko juu milele. Nitayasahau masumbufu yote, nitaishi huko milele. Nitamwona Mungu, nitapaa naye kwenda huko juu milele. Nitayasahau masumbufu yote, nitaishi huko milele. Hatari za dunia zinaponikabili na kuomba usiniache, mabaya ya dunia yanaponikabili na kuomba usiniache.
Nangoja, mimi nangoja,
Nangoja unibariki, nangoja uniokoe, nangoja uwe ni boma wa moyo wangu siku zote.
nangoja
Pale ninaposhindwa, pale ninapolia, nangoja unifariji maisha yangu siku zote.
pale, mimi nangoja.
Nangoja unifariji maisha yangu siku zote. Ukirudi nikulaki Jehova, natamani nikuone Jehova.
Lake Jehova, natamani nikuone Jehova, umetenda mengi kwangu Jehova, natamani nikuone Jehova.
Umetenda, natamani nikuone Jehova. Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Tungali bado katika mazingira ya shule hii ya Waadventista wa Sabato, shule ya msingi ya TAPS, na tumeshazikata dakika Devi, tumemaliza kipengele cha mziki na waimbaji, na sasa pia tumepata nafasi ya kukutana na mzee wetu hapa. Ehe, naye tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Nilisikia unatamani kufahamu yeye ni nani, basi nakupa hii nafasi.
Yeah, shikamoo mzee.
Karibu sana.
Wewe ni mzima, karibu sana kwenye hiki kipindi.
Asante sana. Mzima. Asante.
Kwa majina tupate majina yako.
Ninaitwa Sala Jackson Samuel.
Sala Jackson Samuel.
Samuel.
Sala hii ni ipi hii?
Hii sala ni ile ile ya maombi kabisa, ya mpangilio wa maneno ya maombi.
Ah, Sala. Sio ile saa
Ile sasa sio ara.
Sio R A.
A H. Ah ah.
Kuna wengine hawaweki, wengine wanaishia ile tu Sara.
Wengine wanaishia A. Sasa hii ni Sala.
Hii ni Sala.
Okay. Hey, ilikuwaje ukapewa hili jina la Sala?
Jina hili
Unajua ukipata majina ya hivi lazima itakuwa behind the scene.
Kutakuwa na kitu.
majina haya nilipata imeunganisha Lazaro rafiki wa Yesu pamoja na Sala. Sala ndani yake ina mbogo kikwetu, ina mbogo, kwa hiyo ina asili yake. Sasa nilipoikuta kwenye Biblia kuna sala na ameandikwa mara moja kwenye Agano la Kale na Agano Jipya, nikasema hiyo hiyo basi ibaki hivyo hivyo nibatizwe nayo.
Oh.
Yaani ni kama mimi nilivyopewa jina la Nyamiti.
Okay.
Nikasema hili siliache, nikabatizwa nalo niendelee nalo.
Ukaendelea na Nyamiti.
Devi, naona unataka kuongeza kitu, lakini hili jina la Sala nimelipenda.
Naam. Umelipenda. Mzee, karibu sana kwenye kipindi hiki.
Asante sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya shule ya TAPS ambayo imempokea mwanangu anaitwa Asloa Sala ambaye yuko hapa shuleni na mwaka huu sasa yuko darasa la pili.
Okay.
Aidha, niliwahi kufika hapa mwanzoni kabisa nikakuta mazingira ya shule yalivyo. Nilijisikia vibaya ndani ya moyo wangu kwa dhati kabisa.
Okay.
Nikasema hivi kweli hii ndio taasisi zetu za TAPS za shule zinazosemwa huko? Na kilichoniuma sana ni vile watu wanavyozungumza kwamba bwana, hizi taasisi zetu sijui nini viko tu vimekaa kaa. Mimi nikasema sasa kama zimekaa vibaya, muhusika ni nani?
Ni sisi.
Nikagundua kumbe ni sisi. Sasa kiukweli sasa mfukoni, unajua saa zingine akili zetu zimetekwa kwenye hela badala ya kuwa na uwepo, kutafuta uwepo wa Mungu.
Ndio.
Nikasema basi iko siku, lakini basi nikashughulika suala la mtoto kumleta hapa, nikamaliza. Siku nyingine mtoto akanialika kuja kusali hapa. Nikaingia pale kwenye kanisa la watoto, iliniuma sana namna ilivyokaa ndani, nikasema program zinazoendelea zilikuwa zinani, nikajisikia kwamba kila nikizunguka huku na kule, hapa ni mahali pa pumziko langu, kulingana namna program ilivyokuwa inafanyika, ibada.
Ndio.
Lakini sasa mahali inapofanyika pakoje? Nilijisikia vibaya sana. Baada ya hapo moyoni tu sikumuongelesha mtu, nikasema Mungu, kama ni kanisa, kanisa ni mimi, kama haina hela si unipe hata mimi tu, unaonaje?
Nipe mimi.
Mimi sina, nipe hizo hela au unahisi
Kija, ngoja kidogo. Kija ni kama kamvua kameanza kunyesha na hali ya hewa ya huku ni hivi hivi tu. Sasa niombe tusogee sehemu ambayo tunaweza tukakaa kwenye kivuli kidogo ili tuendelee na kipindi vizuri. Wazo la kuanza Twende pale hivi.
Aliishia pale kwamba alimuomba Mungu ampatie angalau hata yeye.
Yaani kama ni kanisa basi na
Ehe.
Haina
mimi nipate sasa
Ehe, ehe.
mimi nipe.
ili mimi nijenge basi.
Mhm.
Mungu akafanyaje sasa?
Sasa kilichofanyika baadaye, kiukweli ndani ya moyo wangu nilikuwa naomba kimoyomoyo.
Mm.
Nikanyamaza, nikaondoka, nikatoka na hilo wazo.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini nikiwa nyumbani nikapiga magoti.
Mm.
Mungu we, usilisahau lile jambo.
Mm.
Nipe mimi au inua mtu. Sasa ombi limeongezeka.
Mm. Mhm.
Nipe mimi au inua mtu fulani.
Ama inua mtu. Mm. Mm.
Basi baadaye nikabaki tu nikawa naomba.
Mm. Mm.
Lakini nikaja sabato
Mhm.
kama mbili baadaye nikasafiri nikawa Mwanza.
Mm.
Niliporudi nikaenda kusali hapa.
Ukarudi hapa.
Nikarudi hapa.
Mhm.
Nikawa niko kwenye maombi yangu tena bado kimoyomoyo nisema Mungu, bado hujainua mtu na mimi hujanipa hela.
Mm. Mm. Mm.
Sijui unafikiri nini, kwa sababu hizi taasisi ni mali yako.
Mm.
Unajua ni jambo la kushangaza mno. Nikaondoka, nikarudi sabato ya pili.
Ndiyo. Mhm.
Nikakutana na mkuu wa shule nilikuwa nimeomba naye, Mama Mchome.
Mhm. Mm.
Nilikuwa nimemgusia hiyo kitu sasa sabato ile ya pili.
Ndiyo. Mhm.
Na mzee mmoja wa kanisa yuko hapa, nikamwambia ese, hivi kweli ni kwamba fedha zinazotolewa na wanafunzi hazitoshi kuweza kufanya kitu chochote hapa?
Mm. Mm.
Sasa nina kitu kama hali fulani ya wivu na hasira fulani.
Mm. Ehe.
Nikaongea na mama Mchome kweli, yule mama nilimkosea adabu.
Mm.
Nikamwambia ninyi mnatengeneza nywele zenu vizuri namna hii, alafu hata hela za mnashindwa kushika watu kadhaa. Kweli yule sijui nyumba ya Mungu hata hamuijali.
Nyumba ya Mungu kwa ajili ya watoto. Mhm.
Baada ya hapo nikaomba na yule mzee wa kanisa.
Mhm.
Tulipoomba tukanyamaza. Unajua wiki iliyofuata wakanipigia simu, amepatikana, kuna fedha zimepatikana ya kubadilisha rangi za hizo rangi zinazofanyika.
Mm. Wow. Maombi yana nguvu.
Tayari ombi lile likajibika na nikaja kuja kushuhudia ni kweli.
Mm. Mm.
Wakati nakuja wiki iliyofuata tukaitana wazazi, tukaitwa wazazi.
Mm.
Wakati tunaitwa wazazi hapa, wanataka kuchagua mwenyekiti wa bodi wa nani ya wazazi na kadhalika.
Mm.
Pengine ilikuwa ni mimi, lakini nikamwambia kulingana na majukumu yangu ya missionary wa kukimbia kule na huku inaweza isitosheleze.
Mm.
Lakini tukiwa pale nikalianzisha hilo hilo.
Mm. Mm. Mhm.
Nikasema wazazi, watoto watatuona sisi wenda wazimu.
Mm.
Yaani tunajua tu kuwafundisha A, B, C, lakini vitendo vyetu havionyeshi kama mandhari hizi tunazitengeneza na kuzijali.
Havionyeshi.
Mm.
Na tulifanya mambo kadhaa, Mungu ni shahidi, tukazungumza kwenye kikao kile cha wazazi kuhusu choo kule nyuma, lakini kuwe na tenki ya maji, lakini watoto wetu wawe katika namna ya kujishughulisha ili mwisho wa siku pia wawe stuni, wasiwe wasomi zuzu tu, lakini wawe na uwezo wa kujishughulisha.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Wanaondoka na stadi za maisha pia.
Na haya tukazungumza. Lakini sasa twende hapo kwenye lile jengo la ibada.
Mm. Mhm. Ndiyo.
Baadaye sasa Mungu napo kwangu naona ni kama anachelewa.
Mhm.
Nikarudi tena na yule mzee wa kanisa tukaomba tena. Nikamwambia ese, hapana. Nikaja sabato nyingine nikamwambia sasa ya kwangu hata kajengo kale kamoja.
Mm.
Bwana Mungu kwa kweli akajibu. Nikasema hii haiwezekani.
Amina.
Duniani wanasema kuna goli za kufunga kwa mkono. Nikasema hii hela itachelewa mfukoni kwangu.
Aha.
Nikakamata marafiki, mmoja wapo wako hapa leo ni waumini wa kanisa la Adventista, mwingine wako pale Njiro.
Aha. Ndiyo. Mhm.
Nikawakamata nikamwambia jamani, tunafanya maombi kila siku, maombi hayachukui sehemu ya wajibu wa mtu.
Mm.
Hebu tusaidiane namna tutakavyofanya.
Rudia hiyo, maombi
Hayachukui sehemu ya wajibu wa mtu.
Mhm.
hayachukui sehemu ya wajibu.
Ya wajibu wa mtu.
Maombi hayakuletei chakula.
Asante.
Mhm.
Nyanyuka, omba.
Ila wewe ndio nyanyuka uende.
Afu katafute.
Asante.
Ukishaomba nyanyuka, katafute, Mungu atakupatia.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa sikiliza, pesa ni watu na watu ni pesa.
Mm. Mhm.
Asante.
Nikakamata watu mmoja baada ya mwingine ili tupate pesa, kwa sababu rangi inahitaji pesa.
Mhm.
Mimi sikuwa na shida na hela, ila rangi itataka pesa.
Mm. Mm. Pesa. Mm.
Nikamtafuta fundi kwa imani, nikamwambia mkuu wa shule akanambia fanya utakavyoona inafaa, lakini nikamwambia sina hata 10,000.
Mm. Mm.
Nikakamata ofisi yangu, huduma yangu ya Kombeo na Missionary TV, hatuna bajeti ya kitu cha namna hiyo kwenye
Mm.
Tukija tutaiongelea baadaye hiyo.
Asante. Nikaenda nikabaki sasa, hiyo ni peke yangu.
Nimejua ndio mkurugenzi sasa wa
Ndiye
Kombe.
Kombeo na Missionary TV
mwanzilishi sasa.
Tulia kwanza, tumalizie hapo.
baadaye. Mm.
Tutakuja.
Mm.
Sasa ndipo nikaanza kutafuta wale marafiki, nikamwambia watu fulani, nikamwambia bwana, natamani hapa mahali tunapata vitu vizuri, ibada nzuri, lakini mahala sio pazuri.
Mm. Mm. Mm.
Hata mgeni akija atasema hawa jamaa wana Mungu gani ambaye hata tu
Mungu gani?
Mm.
wameshindwa hata kumjengea jengo, napo aje alete maseremala kweli hapa.
Mm.
Kwa kifupi, baada ya ombi hilo Mungu akanipatia watu, nikaanza kuwaleta moja baada ya mwingine.
Mm.
Fundi nikamleta hapa akafanya tathmini na uongozi wa shule wakanipa ushirikiano, tukaanza, na hapo ndipo tulipofikia.
Mm.
Tulipitia changamoto kadhaa. Unajua, ikiwa ni sadaka, kumbe sadaka ni tofauti na mchango.
Mm.
Ikapata shida kweli, rangi ilikorogwa ikakosewa karibu 600,000 na kitu. Tukaanza tena, nikasema sikati tamaa, na hapo ndipo tulipofikia, na Mungu ni mwema, ametuvusha na ametufikisha salama.
Mm. Mm. Amina. Mm. Devi, kuna cha kujifunza hapa.
Ya, kuna cha kujifunza hapa.
Maombi peke yake?
Naona kijana anaonyesha saa kule.
Ehe.
Tunamalizia baba eti.
Mhm.
Ya, kuna cha kujifunza kikubwa Nyamiti.
Maombi hayakufanyi,
Maombi kamwe hayachukui sehemu ya wajibu wa mtu.
kwa hiyo unatakiwa kuchukua hatua nyingine zaidi.
Sio kwamba usiombe,
Omba
omba, lakini maombi hayachukui wajibu wa mtu.
tena kwa juhudi. Mm. Mm. Ehe.
Fanya wajibu wako pia, alafu Mungu atakamilisha yote.
Kabisa, ili uweze kufikia unayotamani kuyafikia. Amina.
Nimependa hiyo kuchukua wajibu.
Sasa muda unaisha. Pengine sasa kwa hiki ambacho wewe uliguswa na ukaona hapana, nataka nimfanyie Bwana, ni nini unatamani kumwambia mtazamaji na msikilizaji kupitia kipindi hiki cha Mlinzi Ukutani, kuona na yeye namna ya kumtumikia Mungu kwa kile kidogo anachokipata, lakini pia kuona wajibu wa kujihusisha katika kazi za Mungu.
Tuongezee hapo hapo Nyamiti, na nini matarajio ya mbele?
Mm. Mm.
Je, hii ndio imeishia hapo ama bado mnafikiria nini kuendelea kufanya kwa ajili ya kazi?
Imeisha. Mm.
Yaani ningelitamani ni jengo lote hili ling'ae, kuwe na mpaka tiles, lakini itakuwa kwa neema ya Mungu kama ilivyofikishwa hapa bila gharama nilizozitegemea kutoa jasho.
Mm. Amen.
Niseme nini kwa watu wanaotusikiliza?
Amina. Mm.
Unajua ni nini? Kile ambacho unakiwaza ndicho kitakuwa cha kwako.
Mm.
Ukiwaza kinyume na mapenzi ya Mungu ndio utaanzisha ushetani, lakini ukiwaza kwa mapenzi ya Mungu kwamba Yesu alipokuwa duniani alisema wivu wa nyumba yako, wivu wa nyumba yako umeniumiza.
Mm. Mm. Mm.
Unajua dunia ya leo, tafuta kitu fulani ambacho mimi huwa na msemo nasema, unashindwa kurithisha jamii au watoto pesa, mali huna, hata tabia, hata kielelezo.
Mm. Mm.
Yaani katika sadaka kinachosikilizwa na Mungu ni kile kiusukumacho moyo, sio kiwango cha sadaka.
Mm.
Lakini hakikisha unapoifanya hicho kinajenga kielelezo kwa utukufu wa nani? Ni wa Mungu. Hebu kila muumini, kila mtu yeyote, hawa waabudu mashetani wanatoa sadaka, hatutaweza kupambana na shetani kwa sababu hata hatufanani nao.
Mm.
Wao wanatoa hata sadaka ya mtu.
Mm.
Leo sisi hata kuhusika tu kushughulika na ni aibu Mwadventista anapozungumzia kisa cha taasisi zetu hazifai, wakati yeye ni sehemu ya taasisi hiyo.
Ni ya TC. Asante.
Yaani tunageuka kuwa tunakuwa wachawi badala ya tuwe msaada.
Huo ni uchawi.
Washiriki wetu wa kanisa badala wawe washiriki kwenye matukio ya kumtukuza Mungu ni washirikina.
Ehe.
Sasa tuna kundi kubwa la washirikina. Tabia za washirikina huwa wanasemea vitu vyao vibaya badala ya kuvifanya viwe vizuri.
Vizuri.
Hakuna midomo inayotamka, kumbuka kinywa kinaumba. Kwa hiyo mtazamaji wangu, tafadhali hebu jibidiishe kutenda kitu fulani kwa utukufu wa Mungu.
Mm. Amen.
Ikiwa tu unaweza ukafanya jambo fulani. Sikiliza, katika dunia hii watu wanabadilisha sura za miili yao, watu wanakoboa ngozi, wengine wanafuga nywele badala ya kufuga kuku, wengine wanabadilisha misuko, wengine wanabadilisha mpaka ngozi. Unashindwa kubadilisha taswira ya hadhi ambayo Mungu atakuja kutukuzwa.
Mm.
Unajua ni aibu rafiki yangu. Hivi unaacha historia gani kwa watoto wako na ndugu zako na majamaa wanaokuzunguka? Hata hivyo wakikuuliza Mungu wako anaabudiwa wapi pale, na watoto wako wanajifunza kitu gani? Kwamba wewe unajua kubadilisha. Watu wakibadilisha taswira za bati, wewe unabadilisha wigi. Tafadhali hebu badilisha taswira za taasisi za Mungu wetu, kwa sababu ukisema vibaya unamsema Mungu vibaya na utakuja kuwa mbaya, hutaamini.
Image change.
Amina. Mm.
Image change Impact 2025.
Impact 2025.
Unaona tumeianza kwa kishindo.
Tumeianza 2024. Mm-hmm.
Hii, sasa.
Mimi naitwa Dr. Onesto Ilomo, ni mkurugenzi wa idara ya elimu na uhuru wa dini katika Northern Tanzania Union Conference. Leo niko hapa katika shule yetu ya Kiadventista, Tanzania Adventist Primary School, kushuhudia kukabidhiwa kazi ambayo imefanywa na mfadhili ambaye anaitwa Kombeo na Missionary TV. Yeye anajihusisha na mambo ya uinjilisti, lakini amewiwa Kusaidia kukarabati jengo la cafeteria na jengo ambalo linatumika kwa ajili ya ibada za watoto wa shule hii. Kwa hiyo nimekuja hapa kulipokea hili jengo kwa ukarabati uliofanyika, lakini nimekuja pia kuwashukuru kwa sababu nao wamekuwa part ya image change. Na jambo kubwa ambalo ningependa kuwashukuru ni kwamba wameona kwamba hawa watoto wanasali mahali ambapo si pasafi, si mahali pazuri. Kwa hiyo wakawiwa kufanyia ukarabati hili jengo ili watoto wawe na ibada mahali palipo pazuri. Kwa niaba ya uongozi wa Union, kwa kweli nawashukuru sana na ninaomba tuige mfano wa shirika kama hili wa kutoa misaada kusaidia shule zetu ziweze kubadilika. Mungu awabariki sana Kombeo na Mungu aibariki sana shule ya Tanzania Adventist Primary School. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mpendwa, hatimaye wakati umefika, tena ni wakati wa furaha sana. Kwa miaka zaidi ya 50 sasa, mahali hapa mbegu ya Injili ya ujumbe wa malaika watatu iliingia. Na kazi hiyo, kumekuwa na mzee anaitwa Kibalabala, yeye na mdogo wake na familia yake na mke wake na watoto. Sasa kwa miaka hiyo 50 wameitunza imani hii mahali hapa, lakini bado kazi haijapanuka. Eneo ni kubwa, kuna wakazi wengi wamekuwa wakipita hapa na kuangalia kibanda cha kanisa kilichokuwa kinatumiwa hapa, na kwa kweli mawazo yao yalikuwa mazito ya kwamba huyu Mungu ndiye wa kweli. Wakati umefika wa kubadilisha taswira. Unafahamu, Mungu anasema makanisa ni lango la mbinguni, makanisa ni nuru, makanisa ni mnara wa tumaini. Na hivyo sasa tumeamua ya kwamba kwa uwezo wa Mungu tukishirikiana nawe tuweke huu mnara ulio imara. Jengo hili unaloliona walilianza, lakini lilikuwa la hali tete kabisa. Sasa Bwana ametutuma tuanze kanisa lililo imara, mahali ambapo watakatifu hawa wachache sana wataabudu, lakini nguvu yao ya kualika wengine waje kwa Yesu Kristo itakuwa kubwa sana na ya ajabu. Na hivyo hii ni safari ya imani.
Mimi ni miongoni mwa mtoto wa Musa Ali Kibarabara Matuli, na ni miongoni mwa watoto ambao tulikuwa tunasoma shule ya msingi miaka hiyo, na tulipata changamoto kubwa wakati wenzetu Jumamosi wanaenda kusoma, lakini sisi tunaelekea kanisani,
Wakati naona yale matokeo nilikuwa sielewi na nilishindwa kumuelewa. Ilichukua miaka mingi kwa kweli. Namna ambavyo yule mzee akibaki na familia yake wakipambana kwenye imani. Ni imani ambayo kwa mazingira mwetu humu ilikuwa ikisemwa vibaya, kashfa nyingi sana.
na tunaambiwa kwa nini hamjafika siku ya Jumamosi nyinyi? Tukaambia sisi tunaenda kanisani kumwabudu Mungu. Walimu wakasema kwamba haiwezekani, kwa nini msifike siku hiyo? Basi vinachukua viboko na tunaambiwa lala chini. Tunalala chini mmoja hadi mwingine, tunachapwa, tunalia, na tutakapoinuka basi tunawaambia, yani tunaongea mbele ya wanafunzi na walimu, tunawaambia kwamba Mungu asamehe, hajui watendalo. Kwa hiyo walimu wakawa wanatucheka sana.
Mimi nayezungumza nanyi ni Mchungaji Huruma Mgamba wa mtaa wa Ngerengere, na nikualike mahali popote ulipo kwamba nitakwenda, twende wote kwa ajili ya kazi hii ya Mungu ambayo inaendelea. Hawa wana Matuli tunataka tuwahakikishie kwamba muda si mrefu watasalia mahali pazuri na hawataishia hapa. Nipende kuhakikishia kwamba kwa sababu kijiji ni kipana, tutakuwa tunafungua matawi mbalimbali kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo niwakaribishe mahali popote mlipo, kona zote ambao mnaweza kunisikiliza, tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kusongesha kazi ya Mungu mbele.
Baada ya ujenzi wa kanisa hili, tuna mpango wa kuweka mwinjilisti ambaye ataweza kufanya kulea kundi hili mpaka lifikie kuwa kanisa, lakini baadaye kwenda kwenye vijiji jirani. Kuna vijiji vingi sana katika bonde hili, na mpaka sasa ninavyoongea tayari kuna mwinjilisti wa Kibidura ambaye ni mwenyeji wa huku, anafanya kazi ya uinjilisti huko Iringa. Ameshaonyesha nia ya kwamba arudi nyumbani, afanyie nyumbani, aweze kupeleka injili kwa vijiji vinavyozunguka. Kwa mtuombee, na tunatamani hapa kiwe kitovu cha injili katika eneo hili, katika wilaya hii ya Morogoro vijijini, upande huu wa Wakwere.
Napenda nikualike sasa ushirikiane nasi. Na washukuru sana mliotangulia kuweka mguu majini. Sasa wakati umefika tuingize nguvu yetu yote. Jengo hili linaposhuka litasimama jengo jingine. Mzee Kibalabala kwa imani yake mwenyewe ametoa uwanja mkubwa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa mahali hapa. Ni mzee wa pekee mwenye imani. Kama mnakumbuka wengine, ndani ya jengo hili siku moja alilala kifudifudi na akaomba ya kwamba Mungu wangu, hivi nitakufa kweli kabla ya kuona jengo zuri la kanisa linalomwakilisha Mungu wangu hapa? Akalia, akaomboleza ya kwamba Bwana nisaidie, hapa mahali pasimame mnara wa nuru, lisimame lililo lango la mbinguni. Mungu amejibu maombi yake kupitia kwako. Mimi nitajenga, nitashughulika pamoja nawe mpendwa, ninakualika kabisa, karibu sana tufanye hii kazi. Itamletea Mungu utukufu mkubwa sana, ninaliona tayari. Kwa hivyo kwa kushirikiana mahali hapa, lango la mbinguni litakuwa kubwa na zuri, litajaa na tutajenga lingine. Karibu sana kwa mchango wako, na kupitia clip hii utapata akaunti ya bank kwa ajili ya mradi huu peke yake, na kwa pamoja hebu tushikane tuinue utukufu wa Mungu kwa kubadilisha taswira ya kanisa katika eneo hili. Na kukaribisha, na Mungu akubariki sana.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi ukutani.
Soma hapo.
Ya. Kumbe Yesu alikuwa Msabato.
Luka ngapi?
Luka 4:16.
Alafu Qurani ngapi?
4 154.
Sura?
Hivi wanasemaga sura au ni aya? Sijui wanasemaje hiyo kitu.
Lakini tuseme tu hivyo hivyo.
Lakini basi ni hiyo Qur'ani ya maandiko matakatifu.
Bwana, hili gari linatumika na uongozi wa Kombeo na umishionari. Alafu tunaongeza sasa hivi wameongeza, ilikuwa ni huduma tu ya Kombeo na umishionari.
Na missionary.
Sasa hivi ni huduma ya Kombeo na umishionari TV.
Hiyo kuambia na missionary ni nini? Unajua mimi sijui.
Tutaijua tu.
Tutaijua.
Tutaijua, lakini ni miongoni sasa mwa waliopata njozi na wazo ya kubadilisha taswira ya shule hii ya Tanzania Adventist Primary School TAPS.
Okay. Kubadilisha taswira na ya njozi kubwa hiyo.
Lakini pia ndiye baba wa yule Leticia kwenye kipindi cha mziki na uimbaji.
Hiyo tulianza naye.
Kwa hiyo na maana tunaona huduma familia, yani huduma za kifamilia kumbe zinaanzia nyumbani.
Okay.
Ukiona familia iko vizuri, jua imeanzia nyumbani.
Nianzia nyumbani.
Kwa kama baba ni mwinjilisti, mishionari, alafu unaona watoto wanakuja wanakuwa waimbaji.
Wana pick up hapo.
Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo tumuombe Mungu kwamba familia zetu pia ziige mfano huo.
Yeah. Basi
Muda nao sio rafiki.
muda si rafiki Nyamiti.
Tunatakiwa tuende sasa kanisani, lakini sasa turejeshe matangazo haya barabara ya Mwai Kibaki, mtaa ule wa Hale, nyumba namba 11 na 12, yalipo makao makuu ya vyombo vya taasisi ya Kanisa la Adventista wa Sabato, Hope Channel Tanzania, AWR Tanzania. Mimi ni Nyamiti Kayora,
Mke wa mtu. Mimi ni Daud Matiko. Nyamiti, hongera.
mume wa mtu.
Ninaona umetoka kwenye honeymoon bwana.
Alafu tulikuwa na Kija Mpunzi nyuma ya kamera.
Honeymoon ilikuwa ya nyuma ya kamera, tulikuwa na Kija Mpunzi.
Basi tuwatakie Sabato, tuwatakie wakati mwema. Tuage.
Nyamiti, ngoja kwanza ndugu yangu.
Za honeymoon, lakini tuongee taratibu kwa sauti ya chini.
Jamani, tunawatakia wakati mwema.
Kwani kija bado?
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Kwa upendo wake mwingi Mungu atuonya, tazama kwa kiburi chetu twadhani tumetosheka. Yeye awapendao akemea na kuwaonya, nawe uwe na bidii kurejea na kutubu. Nakupa ushauri Laodikia, nunua kwangu dhahabu safi na mavazi, ufiche aibu yako, na dawa ya macho yako yapate kuona. Yesu aita shahidi mwaminifu, sikia maonyo yake. Nakupa ushauri Laodikia, nunua kwangu dhahabu safi na mavazi, ufiche aibu yako, na dawa ya macho yako yapate kuona. Yesu aita shahidi mwaminifu, sikia maonyo yake.
Na rehema
Rehema ingali wazi kwa kila mmoja.
wazi kwetu. Sikia wito wake Yesu, wito wa Yesu.
Sikia wito wake Yesu, maisha ayabadilishe, usije kupotea, nafasi bado ingalipo.
Tusijepotea macho yako yasafishwe, utaona kuliko jana.
Macho yako yasafishwe, utaona kuliko jana. Nakupa ushauri Laodikia, nunua kwangu dhahabu safi na mavazi, ufiche aibu yako, na dawa ya macho yako yapate kuona.
Nakupa ushauri, waitwa leo,
Yesu aita shahidi mwaminifu, sikia maonyo yake.
sikia
Nakupa ushauri Laodikia, nunua kwangu dhahabu safi na mavazi, ufiche aibu yako, na dawa ya macho yako yapate kuona.
Shahidi mwaminifu, sikia maonyo